ฉันมองเห็นเธออยู่
Yes, basi hapa tena ni sehemu ya 28 ya mzigo safi wanaita My Dear Warriors.
ยังอยู่ไกล
Hii inatokea pale pale Mafia Empire Studio, sambamba na sauti mkali hapa DJD kama jinsi ilivyokuwa kawaida kwa 0655 772 015. Basi nimekuambia kwamba ukinicheki WhatsApp hapo basi unapata picha hii hapa kwa gharama nafuu sana kama jinsi nilivyokuambia. Lakini pia unaweza kujiunga na grupu yetu kwa shilingi 5,000 tu, na kila wiki ukalipia ada ya shilingi 2,000 ili upate maendelezo na movie zote mpya kutoka Mafia Empire Studio. Lakini pia unapata movie zote kali na maendelezo yote kutoka kwa madijezi wote wa kali Tanzania. Unaona mambo hayo? Basi ni fursa yako na wakati wako sasa wa kujiunga sambamba na Mafia Empire Studio ili upate burudani safi za movie zote kali kama jinsi ilivyokuwa kawaida. Lakini pale YouTube pia basi kuna channel mpya kama jinsi nilivyokuambia, hii ni Mafia Empire Studio. Basi ukiingia pale YouTube pale andika Mafia Empire Studio. Basi ukiingia pale ndipo unapoweza kupata mzigo safi wanaita My Dear. Usisahau kusubscribe pale ili wa kwanza kila tunapotuma basi wewe unakuwa wa kwanza kabisa. Kariakoo Grey pale ni kila siku ya Jumatatu. Basi ukifika pale waulizia picha safi mashine bomba hii hapa wanaita My Dear Warrior kutoka Mafia Empire Studio kama jinsi ilivyokuwa kawaida. Sehemu ya 28, hebu twende sambamba ili tukafahamu sasa juu ya mziki mzima jinsi unavyoendelea kwa mzee mzima wanamwita Oshi. Da, I say. Hebu twende sambamba mtu wangu, sehemu ya 28 hii hapa. Basi ni pale pale ambapo tumeishia. Binti akimwangalia mzee mzima namna hii, hali yake bado ni mbaya. Anasema tu princess. Wakati amelala zake pale, anapata kitu kama ndoto au maono namna hii. Yupo katika ulimwengu wake, alafu yuko na binti mmoja. Unaona mambo hayo?
เจ้าหญิง ว่าจะปกป้อง
Anambia princess, nakuahidi kuwa nitakulinda katika maisha yako yote. Alafu baadaye akampiga busu mwa. Unaona mambo hayo? Juisi ya bamia hiyo. Lakini yule binti akampiga beto pale pale, yani akamchoma kisu. Yanashangaa namna hii, anakuta ngoma baridi. Unaona mambo hayo? Kuja kushika namna hii kucheki. Da, I say ni damu tu namna hii. Unaona mambo hayo? Anasema princess. Anaanza kuonaona mawenge namna hii na hatimaye ndio hivyo akapoteza maisha pale. Anaita tu princess. Da. Huko panda pia anabaki tu kusema princess. Binti alikuwa tu yuko zake hapa anamwangalia tu maskini. Bado hali yake ni mbaya kweli kweli. Unaona mambo hayo? Bibie akamfuata mzee mkubwa kuja kumcheki namna hii. Da. Mzee mkubwa leo ndio kwanza anafungua macho. Anaambia Oshi,
นี่อย่าจับ
usiguse, usiguse, usiguse.
โอ๊ย
Mzee mkubwa anagusa kidonda.
แผลน่ะยังไม่หาย
Sasa bado bwana kidonda chako hakijapona.
ทำไมมันยังไม่หาย
Anasema kwa nini sijapona bado?
คงเพราะ เป็นคน
Labda kwa sababu umeumia zaidi. Labda kwa sababu umepata kidonda kikubwa.
คน
Ndio.
นี่ก็
Basi sawa.
ครึ่งเดือนแล้วนะ
Mimi nafikiri sasa hivi umebakia nusu mwezi tu kwa, yani wewe kwa hapa duniani. Lakini ghafla mzee anakohoa damu. Oshi. Da. Mzee mkubwa ameumia kweli kweli. Anasema Oshi, hapana hapana. Usife Oshi.
อยากเป็นอะไร ไม่ได้เรียนหมอมา
Usife kwa sababu yangu.
Usife Hoshi.
ไม่เป็น จริง ๆแผล ใหญ่เกินไปแล้วโฮชิ
Mimi siwezi kukusafisha kidonda chako. Ila lazima nishughulikie.
หรือว่า
Au
ฉันต้องตามหมอ จะตามหมอมา
labda nimpigie dokta nini? Mimi nafikiri utakuwa ni sawa. Ngoja kwanza nimpigie dokta Hoshi. Kila kitu kitakuwa sawa. Basi binti akachukua simu pale kumpigia dokta. Maana hali ya mzee mkubwa inaonekana ni mbaya. Anatapika tu damu namna hii.
ช่วยด้วย
Anasema tafadhali nisaidie. Nisaidie.
โฮชิ โฮชิจะตายแล้ว
Hoshi. Hoshi hali yake ni mbaya.
ออกมา โฮชิ โฮชิ ไม่ไม่ไม่ไม่โฮ ชิ
Hoshi anakufa. Anavuja damu tu namna hii. Hoshi. Hapana, hapana Hoshi. Hoshi hapana. Hapana Hoshi usife. Da, binti maskini chozi linamtoka namna hii. Unaona mambo hayo. Mzee mkubwa kumcheki binti, anamkuta tu machozi anamtoka binti. Alafu alishamwambia kwamba machozi yana ishara ya kwamba yanawakilisha vile ambavyo unavyojisikia ndani ya moyo wako. Yaani ile huzuni na vile unavyojisikia ndani ya moyo wako, kwa hiyo machozi yanakuwakilisha. Basi mzee mkubwa akaamua tu kumfariji binti kwa kumfuta machozi namna hiyo. Da, at least kidogo akimuonesha na tabasamu namna hii, binti anaweza akawa sawa. Da,
เจ็บมากไหมโฮชิ
anasema Hoshi, samahani.
ขอโทษนะฉันขอโทษ ขอโทษ
Samahani sana Hoshi. Haya yote yanatokea kwa sababu yangu. Naomba tu nisamehe.
ฉันไม่เป็นไรเจ้าหญิง
Anasema mimi niko sawa princess. Niko sawa.
ฉันรู้สึกอบอุ่นเมื่อไกลกัน
Da, maskini binti analia tu, maana hali ya mzee mkubwa inaonekana kuwa mbaya.
ปาฏิหาริย์ของฉันนั้นก็คือเธอไม่เคยมีคนไหนให้ฉันได้เหมือนเธอไม่อยากเสียเธอไปจากชีวิตฉันเลยอยากขอ
โฮชิ โฮชิไม่ไม่
Hoshi. Hoshi hapana, hapana. Hapana Hoshi.
เป็นอะไรนะโฮชิ ไม่ไม่โฮชิ โฮชิ โฮชินายตายไม่ได้
Hoshi utakuwa sawa. Hoshi hapana. Hoshi usiwe hivyo. Huwezi kufa Hoshi. Lazima uishi.
ชินายหายใจไม่ออกเลย
Huwezi kupumua Hoshi. Da, mzee mkubwa anakosa pumzi. Unaona mambo? Hapana Hoshi. Hapana Hoshi.
โฮชิ
Hoshi. Da.
นะโฮชิ
Hapana Hoshi nakuomba. Hoshi usinifanyie hivi.
ตื่น เอาฉันก่อน โฮชิ ไม่เอา
Amka Hoshi. Hebu niangalie Hoshi. Da. Nakuomba Hoshi usinifanyie hivi tafadhali.
โฮชิ
Hoshi nakuomba. Da. Binti ana wasiwasi sana juu ya mzee mzima wanamuita Hoshi. Da. Basi hatimaye baada ya mabinti wawili nao wakafika. Anasema Sky, usilie tafadhali Sky, usilie.
สกาย จะไม่เป็นอะไร
Wamekuja wamevaa na nguo za msiba kabisa, akajua hapa biashara imeisha. Hoshi kuwa na nguvu, kuwa na nguvu Sky. Hoshi amepumzika kwa amani. Wewe unaongea nini wewe? Lakini bado yuko na sisi. Oh. Kwa nini unalia sasa? Sasa watu wanajikuta wanalia. Hawa binti bwana ni kwere. Kwa nini sasa mnalia?
เอ้าไปดูแต่งตัว อะไรหรอ
Hebu angalia kwanza. Mmevaa mavazi kama mtu amekufa hapa. Anasema ndio. Hali ya Hoshi ni mbaya. Hoshi anakufa. Da, hawa binti bwana.
แผลแค่นั้นไม่ถึงตายหรอกครับ
Sasa mbona jeraha lake sio baya kihivyo? Eh?
จริงเหรอคะ
Unasemaje dokta? Ni kweli?
แผลมันลึกมาก
Vipi jeraha lake ni kubwa labda?
ตอนนี้
Anasema hamna bwana. Mbona linapona?
น่าแปลก รักษาตัวเอง เคสแบบนี้หมอก็ไม่เคยเจอ
Alafu ni maajabu kweli yani. Linapona faster sana. Sijawahi kuona kasi kama ile.
แต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
Usijali kabisa yani.
พัก น่าจะดีขึ้น
Tumempa tu dawa. Kwa nafikiri baada ya wiki moja kitapona kabisa.
ขอบคุณน้องหมอ
Asante sana dokta. Sawa.
น้องหมอ ก็ฉลาดแบบ เป็น
Dokta, wewe ni mzuri eh? Wewe ni mwelevu pia. Kwa nini umekuwa rafiki wa Black?
คือ เรา
Hamna bwana. Huyu ni mwanafunzi mwenzangu, tulisoma darasa moja, tulisoma sayansi pamoja na vitu kama hivyo. Oh jamani, kumbe mlisoma sayansi pamoja eh? Mlifanya mtihani pamoja? Inaonekana ulikuwa na akili sana darasani wewe.
ก็
Ah, sawa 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 jamani. Mimi sio mjanja sana.
ผมเนี่ย ได้ที่หนึ่งแล้วก็แบ็ค
Lakini darasa langu pia lilikuwa juu sana kuliko darasa la mzee mkubwa Black hapa.
แต่ว่า
Lakini ndio hivyo bwana. Oh jamani, huyu ndo mtu wa ndoto zangu. Da, hawa binti bwana.
เดือน
Anasema kuwa umeniuza eh?
ล้วนๆเลย
Hamna bwana.
อ๋อ
Huyu mmoja akaenda kukaa katikati pale.
ช่วงนี้แบบ ไม่ค่อย จะให้ เนี่ย
Anasema siku za karibuni hivi sijatulia mimi. Nataka unipime pime jamani.
อ๋อ
Labda na mimi nasumbuliwa sumbuliwa dokta.
อาการเป็นไง
Ah, basi tafadhali hebu subiri kwanza.
อันนะคะ หนี
Hamna kitu huyo. Wewe si utulie, wewe ni mjinga eh? Tulia bwana. Tulia nakwambia. Si utulie.
อ๋อ
Ah, basi sawa.
ใคร
Hapa princess ni nani hapa?
ผู้หญิงครับ
Princess ni huyo hapo. Oh.
แฟนพี่เรียก
Basi mpenzi wako alikuwa akikuita kila wakati kule princess princess. Inaonekana unapendana sana. Oh, wanapendana eh? Da, bibia kusikia kwamba anaitwa itwa kila muda anasifiwa namna hii. Anacheka cheka tu, anatabasamu namna hii. Huku upande wa pili mzee mkubwa yeye bado tu ametulia zake, lakini anasemekana kwamba hali yake kidogo ni mzuri.
ฉันสองคนเป็นพยานได้
Anasema sio sisi sio mashahidi bwana.
หนังแฟนตาซีเลยอะ
Inaona labda ni kama movie hivi.
ถ้าป้าแวนด้าหายไปแบบเนี้ย ไปแจ้ง
Anasema mna labda Wanda bado amepotea.
แล้วเราจะบอกใส่แน่ๆแล้วทีนี้นะเรื่องแปลกๆที่พวกเราเจอ เปิดเผย ใครมันจะไป
Basi walikuwa tu wakipiga story kwamba shangazi inaonekana kwamba amepotea, hayuko hapa nyumbani. Anasema basi inabidi tufanye hivyo.
ฉันเนี่ย
Nina wasiwasi sana kuhusu shangazi.
แล้วโฮชิก็เหลือเวลา ไม่นานน่ะ
Hoshi hana muda mwingi uliobaki katika hii dunia.
นี่ผ่านมา2 อาทิตย์ละ
Zimebaki wiki 2 tu.
ตัวการ์ตูนจะค่อยๆจาง
Watu wote hawa watarudi kule walikotoka.
หนังสืออาจจะเป็นประตู บ้านได้
Kitabu pia iko kinapaswa kuwa, tunapaswa kukipata iko kitabu.
หนังสือเนี่ย เขามีคำ อธิษฐาน
Anasema kwa hiyo ndio sababu ambayo inabidi tupate kitabu.
เออ
Anasema
คนเรามันก็ผิดพลาดกัน รู้ โชคชะตาจะเล่นตลอด เกิดเรื่อง
sisi sote tunafanya makosa, tunakosea. Nani anajua kwamba tusingeweza kufanya hivyo, na labda kufanya hivyo kumesababisha mambo yote ambayo yametokea kwa sasa hivi.
ถ้า ฉันคงต้องรู้สึก
Nahisi kama labda mimi ndo na hatia zote. Yaani mimi ndo wa kulaumiwa. Da.
เราผิดชอบต่อสังคม จริงเลยพี่
Sasa Mungu wangu wewe. Unajua kwamba labda unawajibika na mambo yote haya?
เรารีบตามหาป้า
Nadhani kwanza tungempata shangazi Wanda.
เป็นไปได้ไหม ที่
Inawezekana eh? Inawezekana yeye ndo anacho kile kitabu.
ป้าแวนด้าจะเอาหนังสือไปด้วย
Shangazi Wanda anaweza kuchukua kabisa kile kitabu akawa nacho yeye.
ความจำเสื่อม
Ingawa sina uhakika sana, lakini inaweza ikawa ni sehemu ndogo sana ya kumbukumbu zake na akachukua iko kitabu.
จำ ที่มันอยู่ลึก ด้วย จบเรื่องนี้ซะ
Kwa hiyo tukimpata shangazi Wanda kila kitu kitakuwa sawa.
ไปซ่อนก็คือป้าแวน
Naona mambo haya. Mtaalamu akatoa ushauri wake. Wewe hebu tulia kwanza.
แล้วป้าหา
Mambo ya kizamani hayo. Ah.
ประเด็นก็คือเราไม่รู้ว่าป้าอยู่ที่ไหน
Jambo kubwa tujui shangazi yuko wapi.
ใช่
Ndio.
เราลองหาจากที่ที่ป้าชอบไป
Vipi, hakuna maeneo unayopenda penda kwenda?
เออ ดี
Ah, ni wazo zuri.
เรา แผนกันดู
Aha. Basi inabidi kwanza tutekeleze tukamtafute.
เรามาช่วยกันระลึกความ ว่าวันนั้นใครทำอะไร
Lakini yeye akumbuke kitu chochote. Tutampata wapi sasa?
หลังจากที่ฉันตื่น
Na mambo haya. Shangazi yeye akumbuki kitu chochote.
กิวก็ โห
Wapi tunampata? Ndio swali.
แล้วฉัน
Mpango mzima uliopo ni kumtafuta shangazi sasa wapi yupo kwa ajili ya kupata kile kitabu ambacho shangazi ameondoka nacho. Mzee mkubwa ana wasiwasi tu kwamba shangazi labda huenda ndo mtu ambaye ameondoka na hiko kitabu, lakini sisi tunafahamu kwamba shangazi katika zile vurugu ambazo zilitokea, yeye ndiye mtu ambaye aliondoka na kile kitabu, na hatujui wapi ambapo shangazi ameelekea na ameenda kufanya nini kile kitabu. Maana inaonekana kwamba kumbukumbu zake zinaanza kurudi kidogo kidogo. Kila anapokutana na matukio namna hii huwa anakumbuka yale yaliyotokea zamani. Unaona mambo hayo? Wewe unafikiri itakuwaje? Vipi watafanikiwa kumpata shangazi pamoja na kitabu? Basi nikwambie kwamba haya yote tutaenda kuyaona kwenye sehemu ya 29 ya Mzigo Safi wanaita My Dear Warriors. Yes, hebu tusonge mbele. Tunaunganisha pale pale tulipoishia. Tunapiga bao sehemu ya 29. Karibu sana mtu wangu. Twende sawa.